Ntucike intege.
Kesho
Uriko uricuza
nini?
nibiki?
Wewe unakumbuka jana?
Niko nakumbuka jana.
Ulikuwa hivi jana?
Ariko aribuka ejo ntago yari ameze uku.
Jana ulikuwa tu hivi.
Ejo hahise ntago wari umeze uku.
Mungu unaniambia hivi.
Imana iriko irambwira uko.
Wakati nakuona uko nafikiri jana ya Mungu alifanya.
Ndakubonye uriko uribuka ibyo Imana yakoze muri kahise kawe.
Mungu ameniambia hivi.
Imana yambwiye ndakubwire,
Anatafuta kufungua milango mapya ya ajabu kwako.
iragomba kugura imiryango mishasha y'ibitangaza ku buzima bwawe.
Sijue vitu ambavyo niko nasoma muroho, sababu sijui Kirundi vizuri.
Sinzi ibintu ndiko ndasoma mu isi y'impwemu kubera ko sinzi Ikirundi neza.
Ndio naona jina moja kama Sambi Yumva, kama Sambi,
Ndiko ndabona izina hafi aho Sabi,
kama Sambi Yumva, Sabi,
ni Sabiyumva, ko yitwa Sabiyumva.
Nsabiyumva Etienne.
Sabi Yumva. Can I prophesy?
Profesa, komera Imana amashyi menshi.
Can I prophesy?
Profesa,
Vila useme leo nitashuka kule nyuma, niende mpaka kule nyuma.
uyu munsi ndamanuka hari inyuma niyo nza kuja,
Juu kwa watu wa nyuma washakwazika.
kubera ko abantu b'inyuma baratsitaye cyane.
Depuis tulianza tuyawatabiria.
Kuva dutangura ntituravugishwako.
Leo nitashuka kule.
Uyu munsi ndamanuka hariya hepfo.
Vuga haleluya.
Sema haleluya.
Leo nitaenda, niende kule nyuma.
Uyu munsi ngende hari inyuma, guma ngaho ndaje sindaheza.
Bakia pale siamaliza na leo tutabiriwa. Papa ndio huko wa mwisho.
Adolphe wicaye inyuma, uyu munsi wicaye inyuma.
Ulikaa nyuma. Uweza kio chana.
Barikiwe sana.
Niko kule mbele unaona unafanya haleluya mzuri.
Ndiko nicaye ari inyuma nkabona uriko urakora, ndakubona mpaka uri inyuma ku bwawe nije ngaha.
Unaona nikuye paka huko nyuma. Juu ya Mungu, Mungu anatafuta kubadilisha historia yako.
Imana iragomba guhindura amateka yawe.
Kuna vitu ambavyo wanadamu hawawezi fanya.
Hari ibintu abana b'abantu badashobora gukora.
Sio maisha yako hii ikakuwa hivi leo.
Ntabwo ari ubuzima bwawe uku niko siko bwategerezwa kugenda.
Wewe ni mtu ulikuwa na nyota ya ajabu sana.
Wewe uri umuntu wari ufise inyenyeri itangaje,
Wengi walisaidiwa kukupitia wewe,
abenshi barafashijwe biciye muri wewe, ariko barakwihakana barakwibagira.
lakini wakakusaliti wakakuacha. Mungu ameniambia hakuna retard
Imana yambwiye ngo ntabwo yigera icererwa, kandi kugira ubuhezagirwa ntizigera bicererwa.
katika hali ya kubarikiwa. Mungu ameniambia hivi, atafungua milango za nje.
Imana yambwiye ndakubwira, izugurura imiryango gusumba, izugurura imiryango gusumba,
Atafungua milango za nje. Atafungua milango za nje
izugurura imiryango yo hanze,
iliyoshindikana miaka
kandi ivyo bamaze imyaka urondera, imyaka 23 igiye gushoboka.
2024 inaanza uwezekano. Uko pale. Shima, unaitwa nani?
Witwa nde?
Simama. Eh?
Alida.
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 Can I prophesy?
Profesa.
Mungu akulipie madeni.
Imana ikurihira amadeni,
Mungu akulipie madeni.
Imana ikurihira amadeni.
Usijisumbue juu ya nyumba.
Ntubabare ku bw'inyuma.
Mungu alipe.
Imana iriha amadeni.
Ukitoka hapa ushuhudie kama Mungu alilipa.
Niwava ngaha ushinga intahe ko Imana yarishe amadeni mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Can I prophesy?
Profesa,
Can I prophesy?
Profesa, ugiye he?
Unaenda uko hapa?
Uri ngaha?
Uko waumu?
Uri wo?
Migabo. Wewe ni Migabo.
Yitwa Migabo.
Can I prophesy?
Profesa,
Migabo. Huku nyuma ndio nataka nitabiri tu.
iri nyuma ndagomba kuvugishwa.
Naona hauko tayari. Naona huku nyuma hauko tayari.
Ndabona inyuma hano mutiteguye,
Huku nyuma hauko tayari.
inyuma ndabona mutiteguye.
Nirudie kule mbele.
Reka nsubire imbere kuko sindabumva,
Kwanza huku nyuma hamuna Biblia.
kandi inyuma nta Bibiliya mwazanye.
Tuone Biblia zenu.
Turabe Bibiliya zanyu, Bibiliya zanyu ziri, turabe Bibiliya zanyu.
Tuone Biblia zenu hapa. Abafise kangamuntu ya kimungu.
Nta amna idea ya kimungu.
Hamna Biblia kwanza.
Nta karangamuntu mufise.
Maki, Biblia yawe iliye.
Magi, Biblia yako iko wapi?
Huku nyuma ni bapuo.
N'inyuma n'abapro abasirimu cyane.
Migabo, Mungu wa Joseph, Mungu wa kanisa hii ya Repentance
Migabo, Imana wa Joseph, Imana y'ishengero rya Repentance izotagatisha ubuzima bwawe.
atatakatisha maisha yako. Mungu atakutakatisha.
Imana igomba gutagatisha ubuzima bwawe.
Jinsi wanakuona leo
Uko bakubona uyu munsi
sio jinsi watakuona kwa mwaka moja.
ntabwo ariko uzoba usa mu mwaka uri imbere.
Mungu ameniambia atakamata maisha yako wa sasa, utafika viwango ambavyo hautatumia hata pesa yako, lakini utaishi juu ya neema ya Mungu.
Imana yambwiye izofata ubuzima bwawe mu biganza, uzogera mu kindi gihe utazokoresha amafaranga yawe, ariko uzobaho ubeshejwe n'Imana.
Anayesema amina
Uvuze amena cyane.
Nasema Migabo, kama mtakuwa watajiri wa kwanza mkizazi yenu,
Nimba hari umugwizatunga azoba mu muryango wawe, uzohera kuri wewe.
ianzie na wewe.
Profesa, ntabwo murantahura.
Hauko mnanielewa? Huku nyuma hamuelewi.
Ini nyuma ntabwo mwawutahura.
Biblia zenu ziko wapi?
Bibiliya zanyu ziri hehe?
Biblia zenu ziko wapi?
Bibiliya zanyu ziri he?
Mama,
Ndabona umuntu,
naona mtu karibu yako ananiambia hivi, apôtre,
ndabona umuntu hafi yawe, arambwira ni intumwa y'Imana,
umwambie huyu mama tokea ujana wake
ubwire uyu mukenyezi kuva mu bihe vyiwe vy'ubukuru yarambereye umwizigirwa,
yeye ni mwaminifu kwangu mimi, sitamwacha,
ntabwo nzomureka,
sitamwacha akufe na jaishi unabii yote mazuri ya Mungu juu yake.
sinzomureka ngo apfe kandi ataraba ubuvugishwa bwiza bwose namuvugishijweko.
Protokoli ulimsaidia, huyu ni mjakazi wa Mungu,
Protokole muze mumwegere. Uyu
ana karama za Mungu hapa.
afise ingabire z'Imana muri we.
Kuna uwezo ya kimungu unamsaidia.
Hari inkomezi z'Imana zigiye kumufasha.
Naona kwa ajili yako watoto wawili wanaume wanaanza kumbukiwa.
Ndiko ndabona ku bwawe abana babiri bariko baribukwa.
Mungu amesema yeye ni mwaminifu, amekupatia karama ya ndoto ya ajabu.
Imana ivuze ngo niyo kwizerwa, kandi yaguhaye ingabire y'indoto zidasanzwe.
Wewe ni mjakazi wa Mungu,
Wewe uri umukozi w'Imana.
niko naachilia neema ya Mungu.
Ndiko ndarekura inkomezi z'Imana.
Lakata ya brasia.
Robushataya.
Mungu amesema kuna mtu anaitwa Niyonsaba,
Imana irambwiye ngo hari umuntu yitwa Niyonsaba,
ulinzi inaingia juu yake
uyu burinzi bwinjiye ku buzima bwiwe ku bwawe kuba hano uyu munsi.
kwa ajili tu yako hapa. Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu kwa jina la Yesu.
Wakira inkomezi z'Imana, wakira inkomezi z'Imana, wakira inkomezi z'Imana, wakira inkomezi z'Imana, wakira inkomezi z'Imana mu izina rya Yesu.
Can I prophesy? Tabiri kule nyuma,
Hano ntituravugishwa, hari inyuma ntituragerayo.
kule nyuma pia vipi? Biblia zenu ziko wapi?
Bibiliya zanyu ziri he? Bibiliya zanyu,
Biblia zenu ziko wapi?
Bibiliya zanyu ziri hehe?
Kule nyuma ndio nauliza.
Hari inyuma niho ndiko ndabaza.
Frère, sababu destiny lako
Mwizigirwa, kubera ko intumbero yawe
litainuka katika kanisa hii.
cyangwa se ihangiro ryawe rizoduga muri rino shengero.
Baki mwaminifu, sababu kuna wachungaji ambao watakutafuta,
Ugume uri umwizigirwa, kubera ko hari abakozi b'Imana benshi b'abapasiteri bazokurondera kugira ngo bagusengere baguhindure umupasiteri.
watapenda wakuombee wakufanye pastor. Usikuwe pressé.
Ntuzokwihute.
Agano ya Mungu juu yako ni ndani ya hii kanisa.
Isezerano ry'Imana ku buzima bwawe ni muri rino shengero.
Baki mwaminifu.
Gume uri umwizigirwa.
Kuna wengine wanakuwa pressé, naye tu akuwe pastor.
Hari abandi bihuta cyane, nawe ashaka kuba pasiteri.
Sawa sawa, wanakuombea kwa pastor.
Bagusengeye kuba pasiteri.
Wewe, can I prophesy?
Profesa.
Can I? Hapa Biblia ziko.
Hano Bibiliya zirahari?
Wewe ndio ulisoma ziko. Biblia ziko wapi hapa?
Ziri hehe Bibiliya ngaha?
Mama, Biblia yawe.
Bibiliya yawe iri he?
Mungu mamangu, tia Biblia tu juu.
Duza Bibiliya yawe hejuru.
Wakati unaitia juu, Mungu ameniambia
Mu gihe wariko urayiduza hejuru, Imana irambwiye
analeta uponyaji ndani yako na ndani ya nyumba.
izanye ugukira mu mubiri wawe hamwe no mu muryango wawe.
Naona magonjwa.
Ingia kwako.
Mbona ingwara ziriko zirinjira mu nzu yawe.
Itakuwa kama gripe na kikohozi za ajabu.
Mbona ari gripe n'inkorora zidasanzwe.
Mpaka ukigohola unasikia kama vile harufu ya damu.
Mpaka ukoroye wumva umenga akintu c'amaraso c'ikirekere c'amaraso mu gikiriza.
Ukigohola unasikia kama harufu ya damu.
Umaze gukorora ukumva akamoto k'amaraso mu gikiriza.
Ukigohola hapa hivi kama harufu ya damu.
Ukoroye hano mu gikiriza ukumva akamoto k'amaraso.
Mungu ameniambia anatuma malaika kufukuza magonjwa
Imana irambwiye irungitse marayika kwirukana ingwara mu buzima bwawe,
sababu magonjwa itafuta inuka sana,
kubera ko ingwara zagomba guhaguruka cyane, zagomba guhaguruka cyane, zagomba guhaguruka cyane,
ilitafuta inuka sana, ilitafuta inuka sana, na iweke pesa yote katika utumwa ya magonjwa.
Kandi n'amafaranga yawe yose akaca agenda mu buja bw'ingwara.
Habari gani?
Amahoro, amahoro,
Amahoro, amahoro yenu.
Habari zako?
Uko bien?
Nimba norekera ngaha
Tutabiri mpaka kesho.
Tuvugishe gushika ejo.
Nani tulianza naye hayatabiriwa mpaka leo?
Ninde twatanguranye ataravugishwa ko gushika uyu munsi?
Baba wa Lineti, ulikuwa depuis mwanzo.
Papa w'amarori wari uhari kuva ku munsi wa mbere.
Simama niseme kitu. Kuja hapa.
Haguruka mvugane nawe.
Kuja hapa nikupatie kazi.
Ngwino ndaguhereza akazi. Komera Imana amashyi.
Kuja hapa nikupatie kazi.
Ingo akazi tukaguhe.
Hivi hivi nagusa mikono yako.
Uku nyene nkoze mu biganza vyawe ndaguhaye akazi.
Nakupatia kazi. Nasema nakupatia kazi.
Navuze ngo ndaguhaye akazi.
Ukame yatoke kwa mikono yako.
Ubukene buve mu biganza vyawe.
Nasema wiki tunaenda kuanza.
Ndavuze ngo ukwezi tugiye gutangura, uku kwezi ntiguhere mu ndwi tugiye gutangura utararonka akazi.
Mwezi hii isiishe na haujapata kazi. Nakupatia kazi katika jina la Yesu.
Ndaguhaye akazi mu izina rya Yesu.
Wewe uko na imani ya juu.
Wowe ufise ukwizera ko hejuru.
Ndio naona nasema hivi.
Ndiko ndabona avuga uko, naho batomvugishwa ko jewe uku nyene anciye ko imbere vyonyene, nje ndizeye ndakiriye.
Hata banitabirie mimi. Hivi tu napita pembeni yangu mimi naamini. Nakupatia kazi.
Ndaguhaye akazi.
Imani kubwa unayo.
Ukwizera gukomeye ufise, wugurura akazi kuri wewe.
Ifungue kazi kwako. Katika jina.
Guma ngaho.
Wakati niko nakuona
Igihe ndiko ndakuraba,
na kuona macho yako nafungiwa kwa kipofu.
mbonye amaso yawe ahuma uba impumyi.
Kuna atake za giza
Hari amataki yo mw'isi y'impwemu zagomba gukubita amaso yawe ku rugero rudasanzwe.
zingelipiga macho yako ajabu. Macho.
Amaso.
Wakati niko nakuona, Mungu ameniambia nifukuze ile roho.
Mu gihe nariko ndakubona, Imana yambwiye ngo nirukane iyi mpwemu.
Gusa macho yako.
Kora ku maso yawe.
Zote za giza zinazofuatilia hiyo macho zianze kumwachilia.
Imyuka mibi yose mw'isi y'impwemu ziriko irakurikiranira amaso, atangure kumurekura.
Nasema moja, nasema mbili, naachilia hizo nguvu.
Ndabuze rimwe, mbuze kabiri, ndarekuye izo nkomezi.
Nasema tatu, ziende nje na mwili yako, ziende nje na mwili yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndabuze gatatu, impwemu zisohoke mu mubiri wiwe, impwemu zisohoke mu mubiri wiwe, izina rya Yesu Kristo, izina rya Yesu Kristo.
Hakuna upofu yoyote itakushika.
Nta buhumyi buza kumufata, buveyo, buhunge, uruhumyi ruhunge, uruhumyi ruhunge, ruhunge, izina rya Yesu Kristo.
Iache kuondoka, iache kuondoka, iache kuondoka, iache kuondoka, iache kuondoka katika jina la Yesu.
Komera Imana amashyi menshi cyane.
Acha nimalizie tuombe.
Reka n'amafaranga ngaha.
Kuna watu ambao Mungu anafungulia milango ya pesa.
Hari abantu Imana yuguriye imiryango y'amafaranga ngaha.
Kuna watu ambao Mungu unainua hapa jioni.
Hari abantu Imana iriko iraduza ngaha ku rugero rwo hejuru.
Nasema hapa kuna watajiri ambao wanaanza inuka.
Ndabuze ngaha harimwo abatunzi bagiye kuvamwo.
Kuna watajiri hapa.
Hari abatunzi ngaha, hari abatunzi ngaha.
Kuna watajiri hapa. Musa, Mungu akamtuma aende kulibere peuple
Mose, Imana iramutuma agende gukurayo ubwoko hariya mu
katika utumwa. Na wakati Mungu alimuita Musa, sababu gani
benshi bibaza kubera iki
nikiomba sana kuliko nione mabadiliko,
nsenze cyane hako mbona impinduka, mbona ibintu biva.
naona vitu vinaharibika? Siku tuliomba usiku, njo siku hamutalala ile siku.
Igihe wasenze mu ijoro ntabwo uryama iryo joro, abadayimoni bakabatera.
Wademo wanawatake. Siku tutaomba sana, njo pesa hazitaonekana tena.
Usenze cyane amafaranga ntaboneka.
Mwingine anasema sasa nilikuwa mpagani, nilikuwa vizuri.
Abandi bakavuga ngo igihe nari umupagani nari meze neza.
Metokea nimeamini Mungu na Mungu akumkumbuka baadaye.
Koze igitambo ku Mana, hanyuma ngo Imana ireke kumwibuka hanyuma.
Hakuna mtu alipanda shamba kwa Mungu
Nta muntu yarimye mu Mana hanyuma ngo areke gusarura.
na baadaye ya kuvuna mazuri. Maombi ni kupanda, sadaka ni kupanda.
Amasengesho ni kubiba, ishikanwa ni kubiba.
Usivunjike moyo wakati unapanda.
Ntucike intege mu gihe uriko urabiba.
Muda ya kuvuna inakuja leo.
Igihe cyo gusarura kigiye kuza.
Nasema muda wa kuvuna inakuja.
Igihe cyo gusarura kigiye kuza.
Muda wa mavuno unakuja.
Igihe cyo gusarura kigiye kuza.
Mema yote uliyotendea watu,
Ibyiza byose wakoreye abantu,
mema yote uliyofanya ndani ya kazi ya Mungu, muda wa kuvuna inakuja.
ibyiza byose wakoze mu nzu y'Imana, igihe cyo gusarura kigiye kuza.
Anayesema amina, Mungu aanze kufanya mavuno mazuri.
Uvuze amen, Imana itangure guhezagira ubuzima bwiwe.
Amen. Wanaongeza amina, Mungu amfanye yako hapa haikukuwa kwa bure.
Kubaho kwawe ngaha ntabwo byabaye iby'ubusa.
Naongea na maisha ya Musa huko.
Ndiko ndavugana no mu buzima bwa Mose ngaha.
Ni wewe Mungu anatumia magharibi
Ni wowe Imana igiye gukoresha uyu mugoroba kugira ngo ubuzima bwawe burokoke.
ili jamaa yako iokolewe. Ni wewe Mungu anatumia magharibi ya leo
Ni wowe Imana izokoresha uyu mugoroba kugira ngo ubuzima bwawe butabagwe.
ili jamaa yako iokolewe.
Haleluya.
Nasikia niombe watu hapa.
Ndumva nosenga nkasengera abantu ngaha.
Nasikia niombe wa Musa hapa.
Ndumva nosengera ba Mose ngaha.
Kama jamaa yako mzima ilikuwa katika utumwa, wewe utayaokoa ndani.
Nimba umuryango wawe wose warabaye mu bihe by'ingorane, wewe uzowukura mu bunyagano,
Wewe utayaokoa ndani.
wewe uzowutabara.
Mama,
Muvyeyi, sinzi ko uri umukobwa cyangwa mama, haguruka mvugane nawe.
kama ni binti simama. Wakati wewe unaongea juu ya Musa,
Igihe ndiko ndavuga kwanse vyose, itangurana bishasha nawe.
anaanza vipya na wewe. Kwa miaka zinazokuja mbili tu hapo, watu watakusahau.
Mu myaka 2 iri imbere igiye kuza, abantu bazokwibagira ukuri, bazavuga ngo uyu ni umuzungu canke n'umunyafurika.
Watasema huyu ni mzungu ama ni mweupe. Umeitika kuacha vingine juu ya Mungu.
Waremeye guheba byinshi kubera Imana,
Umerate opportunité nyingine juu ya Mungu.
wararetse ama opportunité menshi kubera Imana, kubera wafashe ingingo kugira ngo jewe n'Imana jewe tundayigerageza.
Sababu ulichukua uamuzi ukasema mie na Mungu ndamjaribu. Nakuona usiku unaomba kwa nguvu.
Ndakubona mu ijoro uriko urasenga,
Unaomba kabisa.
uriko urasenga cyane mu ijoro saa 9 z'ijoro, mbona uriko urasenga.
Tuwaze. Naona mtu unaomba. Mungu ameniambia hivi, wakati ya kuvuna, wakati ya kuvuna, wakati ya kuvuna, Mungu atapatia maisha yako raison.
Imana irambwira ndakubwira igihe cyo gusarura, igihe cyo gusarura, igihe cyo gusarura. Imana izohereza ubuzima bwawe inyishu.
Waliofikiria haujui vitu unafanya
Abari bazi ko batazi ivyo urimwo bazocanganyikirwa n'ivyo Imana igiye gukora mu buzima bwawe.
watachanganyikiwa na yale ambayo niko naona hapa kule Patasi.
Ndiko ndabona ngaha muri Repentance
Tutafanya komba ya maparking ya gari.
tuzogwanirira amaparikingi aho duparika imiduga, tuzogwanirira amaparikingi.
Tutafanya vita ya parking. Mwanakia nyuma anaacha ubarabara.
Uje ace bagaparika mw'ibarabara.
Ah, hausemi.
Haleluya, ntabwo vyakiriye.
Amen, amen. Hausemi amina.
Amen.
Nilikwambia hapa kule Patasi.
Narakubwiye ngaha muri Repentance,
Masikini, unajisikia nibariki mtu mmoja hapa.
ndimo ndumva umenga nohezagira umuntu ngaha,
Kama ni nani?
sinzi uwo ari we.
Unajisikia nibariki mtu mmoja.
Ndiko ndumva nohezagira umuntu umwe ngaha. Akaruru kenshi, akaruru kenshi, sinzi uwo ari we.
Kama ni nani siajui.
Haleluya.
Unasikia nibariki mtu mmoja. Ni nani?
Ninde?
Hii ina pesa mingi.
Iyi anyi irazimvye cyane,
Ni ya uzito sana.
iraremereye cyane, iraremereye cyane.
Kama ni nani?
Sinzi uwo ari we.
Unajua kwa ulimwengu wa kiroho ukipatia mtu saa, tena mimi kuhani, Mungu akiniambia nipatie mtu saa,
Urazi mu isi y'impwemu, uhaye umuntu isaha, jewe nk'umuherezi imbwiye ngo mpereze umuntu isaha,
wewe hivi ndio imani na Bwana kuna
uko niko kwizera kumeze.
Unajua mimi nikipatia mtu saa ina maana ya kiroho.
Jewe mpaye umuntu isaha ifise insiguro yo mw'isi Cyo gituma bisigura ngo igihe c'Imana kirageze.
Ni kusema muda ya Mungu inaenea. Na kama ni nabii, ni kusema muda kutabiri sana na unabii inaenea.
Kandi nimba ari umuvugishwa, ni kuvuga igihe cyo kuvugishwa cyane kirageze.
Can I prophesy? Can I prophesy? Mungu yuko ananiambia hivi, Justin, muda ya kutumika kihuduma pengine hamtaniitaka hapa.
Mushobora kutazosubira kumpamagara.
Mwingine akimsaidia kuinterprete.
Ubundi hagira umuntu aza gufasha gusigura.
Vinaacha kushinda juu ile saa yangu ina nguvu za Mungu. Mwingine amsaidie pale, msaidie kuinterprete. Umsaidie hata uweza tena ongea. Ushawahi interprete na wewe? Muda imefika.
Umwanya urashitse.
Atatabiri ajabu.
Azovugishwa, azovugishwa mpaka impwemu zihunge.
Atahubiri mapepo zinakimbia. Naona moto unatoka mkinywa yake.
Ndabona umuriro uriko urava mu kanwa ke, ndabona umuriro uva mu kanwa ke.
Naona moto unatoka mkinywa yake. Mafuta iliyokuwa juu ya baba yake Joseph, naongeza pia na yangu juu, inaingia juu ya kijana huyu.
Amavuta aravuye hejuru, amavuta ariko aramanuka ava, aruruka ashika kuri.
Nasema repentance hapa, mtaona miujiza, vilema vinatembea.
Ndavuga uraza kubona ibitangaza, ibimuga bigendagenda.
Hamutaita mhubiri wa nchi.
Amavuta araza
Wachungaji na wapasteri wako hapa, wanabii wako hapa.
abakozi b'Imana, abakozi b'Imana bari hano.
Abavugishwa bari hano.
Kumbuka hii vitu niko nasema,
Ibuka ibintu ndiko ndavuga.
repentance inafika muda utasema Joseph aligusa madawa za ajabu,
Repentance. Harageze igihe bazovuga ngo Yosefu akoresha imiti iteye azo ayihaye umutoyi wiwe.
akazipatia mtoto wake. Muda inafika vilema vitakuja hapa vinatupa beki.
Igihe kirageze ngo ibimuga bihaguruke.
Hapa hapa watumishi wa ajabu wao wanalamuka,
Aha abakozi b'Imana b'ibitangaza,
wajakazi wa ajabu wao wanalamuka hapa.
abamama bagakora ibikorwa by'Imana bari hano barahaguruka.
Uamsho wa Bujumbura utaanza na repentance upya.
Umuvyuro mu gisagara utanguriye hano muri Repentance.
Watajiri wa Bujumbura wote wataishia mrepentance hapa.
Abakire b'i Bujumbura bazoba bari hano muri Repentance,
Kabla watajiri hawajakuja,
kandi abakire ntibazoza.
wewe kwanza utatajirika.
Ni wowe daboro ubwa mbere na mbere,
Wewe utatajirika mbele wengine wakuja.
ni wowe ukwiye gutunga imbere y'abandi.
Lakata ya brasi, likata ya brasi. Hapa kuna mafuta ya ajabu,
Hano hari amavuta y'ibitangaza, amavuta y'amafaranga ari hano.
mafuta ya kipesa iko hapa. Mungu ameniambia pastor, repentance itasemeka dunia mzima.
Imana irambwiye pastor, Repentance igiye kuvugwa ku isi yose.
Hii kanisa ni kidogo,
Iri shengero ni rito cyane, ni rito cyane, aha ni hato cyane.
hii ni kidogo sana, hii ni kidogo sana. Muda inafika, nasema kama kuhani wa Mungu, nipatie miaka 2, utashangaa maisha yako wewe mwenyewe.
Igihe kirageze. Ndavuze nk'umuhanuzi, imyaka 2 gusa uzotangara mu buzima bwawe.
Naomba ijikalmie kidogo na maîtriser. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Natafuta tuombe hapa.
Reka dusenge.
Unaona wakati sijui kama una ufunuo gani, kama mna macho hata hapa.
Igihe nababwira ngo mushire ishikanwa hano,
Mko na macho ya kiroho.
murafise amaso y'impemu,
Haiko santima yenu, lakini ni Mungu amewatuma.
si ibigumbagumba byanyu, ariko n'Imana bivuze.
Niko naona kwa hii madhabahu kama vile moto unatokota.
Niko ndabona hano ku gicaniro nka kurya umuriro usanga uri kurabira, kandi uwo muriro ubira imbere harimo amadolari n'amafaranga.
Na hiyo moto aliyotokota ndani ni madolari, mapesa ndani. Kila walikuwa tupa hapa pesa.
Umuntu wese ashize amafaranga, mbona amafaranga aciye aboneka aho nyene.
Naona pesa inachapuka hapa mama. Mungu ananiambia unaona hii pesa?
Imana irambariye ngo y'amafaranga ni Repentance bazotera.
Repentance watatembelea pesa. Lakata ya brasi. Sijawahi sema Mungu ameniambia na hakuniambia.
Sinumva ingene novuga ivy'Imana itavuze. Sinshobora kuvuga ko Imana ivuze itavuze, kubera
Sababu mtumishi wa Mungu wa kweli Ukisema Mungu ananiambia na sio Mungu, unaweza fariki.
Uvuze ngo Imana irambwiye atari Imana, ushobora gupfa.
Mungu anawalaka.
Imana
Bora niseme mimi nasema.
jewe ndavuze ngo je ndavuze,
Juu mimi naweza sema sasa mtumishi wa Mungu.
jewe mvuze nk'umukozi w'Imana, ariko mvuze ngo Imana irambwiye,
Lakini nakwambia Mungu ameniambia. Sio mimi naisema kama kuhani.
jewe ndavuze nk'umuhera.
Mungu ameniambia ya kwamba Repentance utatembea juu ya pesa.
Imana irambwiye ngo ndababwiye ngo Imana irambwiye ngo Repata igiye kugendera ku mafaranga.
Mungu ananiambia hivi.
Imana irambwiye ngo
Baki kwanza fasi yako unakuwa
banza urindire mu kibanza cyawe mbanze mvuge.
Labrasi. Mungu ameniambia hivi.
Imana irambwiye ngo
Niko nasikia Mungu ameniambia.
ndiko ndumva Imana imbwira.
Unajua leo mchana kuanzia asubuhi niliugua sana.
Urazi uno musi kare mu gatondo nagwaye cyane.
Hata mama Fofo anajiuliza nini unahubiri aje.
Mama Fofo yaguma yibaza ngo mbega nza kwigisha gute?
Niliugua sana mpaka seze niligonjwa sana.
Nagwaye cyane kugera saa 10, nagwaye cyane, sinarinzi mbere ko nza guhagarara hano ngo mvuge.
Hata mimi sikujua kama nitaweza simama. Si ndio mama Fofo?
Siko mama Fofo byagenze?
Niligonjwa sana sana sana.
Nagwaye cyane cyane,
Nilikuwa mulimwengu wa kiroho.
nari mu isi y'impwemu, ndi mu ntambara mu isi y'impwemu, kuko abarozi bari bahagurutse bariko baragwana ngo kugira sisho ntihaze amafaranga hano.
Niko muvita ya kiroho. Sababu wachawi wengine wa hapa walikuwa wanapiganisha nisiache pesa hapa. Niligonjwa ajabu.
Nagwaye bikomeye, ariko raba nakize,
Sasa mimi napona. Niliuza madawa zote.
naguze imiti yose, imiti yose nje kunywa, ndiko ndanywa, nguma nywa, ngura iyindi, ngura iyindi, ngura iyindi, ngura iyindi, ngura iyindi.
Madawa hivi. Kunywa hii. Na hivi najua madawa ndio uza hii. Uza hii. Tuuzie ingine, tuuzie ingine. Nasema hii ni vita ya shetani.
Ndavuga ati iyi ni intambara ya shetani, nca mu ishengero, ntegerezwa kugenda kandi nkoreshwa n'Imana.
Nitaenda mkanisa. Nifanye na Mungu alivyo. Mungu ananiambia hivi.
Imana rero irambwiye ngo iriko irondera abantu ihezagira ubuzima bwabo iminsi yose.
Anatafuta bariki maisha ya watu. Siko mgeni hapa.
Jewe sindi umushyitsi hano,
Nikisema kitu na Mungu ananiambia, hata miaka zipite nirudie, naona hiyo vitu nitimilike.
mvuze ikintu Imana imbwiye, naho imyaka izohera nkagaruka, nzobona ico kintu cashitse.
Pokea visa yako.
Akira viza yawe,
Pokea visa yako.
akira viza yawe, akira viza yawe.
Pokea visa yako. Lakini ukifika Bulaya usibadilike.
Kandi niwashika i Buraya ntuzohinduke.
Wengi walikuwa watulivu, walipofika Bulaya wakaanza kutukana.
Benshi bari bameze nk'uko, ariko bageze i Buraya baca barahinduka.
Kwa hasira ya kiroho.
Mw'isi
Kwa hasira ya kiroho.
kubw'ishavu ry'impwemu
Mimi naweza decide Mungu arudishe wale watu wa Afrika.
ndafashe ingingo kugira ngo abagiye bagahinduka bagaruke, babanze bigishwe.
Awafunze adabu. Wewe ulikuwa mpole.
Wewe wari ngaho utekereje, ugeze i Buraya uciye utangura gutuka abantu bo mw'ishengero.
Depu unaenda Bulaya. Unaona hata tukana watu wa kanisa. Pole kwako. Pole kwako.
Ndaguhojeje
Soma nifuate.
canke nturi kuranga, wewe ntuzuhinduke,
Wewe usibadilike. Wewe usibadilike.
wewe ntuzuhinduke.
Unajua pastor,
Urazi pasiteri,
Mungu akifungua milango za Ulaya watu, kama kweli ni uaminifu, kuna hitaji ambayo kanisa haitalia.
Imana yugura imiryango yo hanze ku bantu, kandi by'ukuri arabizi biba bigomba kwiga ishengero ritunga.
Lakini wewe ukifika tu unaanza kama wapasteri ni wamwizi.
Ariko wowe iyo ugezeyo gusa uca utangura kuvuga ngo abapasiteri n'abasuma.
Sio maana unaongea na mtu hapa.
Ndiko sinzi uwo ndiko ndavugana nawe hano.
Mungu afungue mlango ya voyage
Imana yugurure imiryango,
ya kila mtu mwenye hata badilika.
yugurure urugendo rw'umuntu atazohindagurika.
Kila mwenye hata badilika kwa mabaya.
Umuntu wese atazohindagurika mu mabi.
2024 usafiri kwa jina la Yesu.
Kandi 2024 uragenda mu izina rya Yesu.
Ukifika Ulaya tuma chakumi yako hapa.
Niwashika hanze rungika ikigira cumi cyawe hano.
Waliotufuata kwa mitandao, hata umekuwa Amerika, chakumi yako ni ya kutuma hapa.
Abadukurikirana ku mbuga naho wowe muri Amerika, ikigira cumi cyawe kirungika.
Ni hapo uliombewa. Mimi nikiona Mungu anabariki mtoto wangu wa kiroho.
Jewe iyo meze umwana wiwe mu buryo wo mu ishengero ryiwe, Imana imwugurura umuryango wo kuja hanze, Nshashima Imana kubera mbanzi ngo ikigira cumi kizova hanje kize.
Mtoto wangu wa kiroho ama wa kanisa yangu, Mungu akimfungulia mlango ya Ulaya na kwa nashukuru Mungu, sababu najua cha kumi itakuja. Narudilia kisi Mungu alikuwa ananiambia hapa,
Reko ndavuga ivy'Imana yambariye.
atatembelea watu kipesa kimaajabu hapa.
Agiye gutemberera abantu mu buryo bwo kubaha amafaranga.
Haya. Naona makuta inaela humu.
Ndabona amafaranga yuzuye hano.
Nitarudia hapa.
Nzogaruka hano.
Ndashangaa maisha ya wengine.
Ndagomba
Ndashangaa maisha ya watu wengine. Ndashangaa maisha ya watu wengine.
nzotangaza cyane kubw'ubuzima bw'aba bantu.
Wewe uko miliardaire.
Mwebwe muzoba muri abagwizatunga. Wewe wenyene umugwizatunga.
Wewe kuna watu hapo, unaona mapesa, huyu mama pesa zinamjaa.
Urya mu mama amafaranga aramuzuye.
Sijui utazitia wapi.
Sinzi mbere naho uzoyashira.
Sijui utazitia wapi.
Sinzi aho uzoyashira.
Utaviweza au utaviweza?
Uzobishobora canke ntuzobishobora?
Hautachanganyikiwa nazo. Wakati ya kwanza pastor, mimi wakati wangu ya kwanza
Jewe ubwa mbere na mbere
ambapo Mungu alinipatia pesa mingi kulimona,
igihe Imana yamuha amafaranga menshi,
nilikuwa niko naogopa kama hawataniiba.
naguma nibaza ati barayantwara, ni gwanje canke si gwanje?
Ni zangu ama ziko zangu. Ananiambia pastor, hii ni action de grâce.
Ndavuga pasteur,
Action ni sadaka shukurani.
aya barambwira ati aya ni ishikanwa ryo gushima.
Nikachukua envelope.
Cyafata ibahasha, yari envelope ijya isa na kaki,
Ilikuwa envelope ya kaki. Nikasema pengine ni mafranc congolais.
yari amafaranga y'amakongomani.
Acha kwanza niende mwese niende nisabie.
Avuga ati reka ngende hariya mu kazu ka sugumwe ndayaharure.
Nikasema, ambia papa mimi nenda mwese.
Hariya nje mu kazu ka sugumwe, ngerayo
Nikafika mwese. Nikafungua bahasha.
ndagurura ibahasha,
Nikasema kwa jina la Yesu.
ndaba ntangura avuga gukebera idolari 100, idolari 100, idolari 100, idolari 100.
$100, $100 zilipata. Hiyo siku mama nikasikia njaa inaisha.
Uwo munsi numva inzara ikihera nkiri mu kazu ka sugumwe.
Nikasikia na shida. Nilisabia Mungu ni mzuri.
Ndaharura, Imana ni nziza.
Hata kama ningebakia nitumike mkazi nyingine,
Nimba nari kuba ndiko ndakora mu kandi kazi, sinari gushobora kuba nararonse amafaranga naronse ico gihe.
singefikisha ile pesa nilipata ile siku. Nikamwambia madam,
Ndabwira madamu wanje,
nipigie kuku kule na nyama choma.
ngirira n'ingoga inkoko uyibage n'inyama yokeje.
Pesa we, Mungu ni mwaminifu.
Amafaranga, Imana ni nziza.
Mpaka leo nikikuwa muukame ya pesa, naenda kwa kanisa yetu Bukavu.
N'uyu munsi iyo ndi mu bihe byo nca ngenda ku rusengero iwacu, ndabwira Imana, nkibutsa Imana aya makaro ni jewe ndayatanga amafaranga rero,
Naambia Mungu, hii makao ni mimi nilitoa, nipatie pesa. Ananipatia.
kandi Imana ikimpa amafaranga.
Namwambia hii utakamata mama.
Urayifata
Protokoli msaidie.
aba protokolo mumwe.
Kwanza hii ni ya Burundi tu.
Iyo ni ya Burundi iyo.
Walinibariki tu hayo hapa hapa.
Niyo bamuhezagiriye hano nyine.
Can I prophesy? Mungu ameniambia hivi.
Imana irambwiye ngo
Atatembelea watu kipesa kimaajabu hapa.
Imana igiye gutemberera abantu mu buryo bw'amafaranga.
Mungu ameniambia hivi.
Imana irambwiye ngo
Kuna watu ambao wanatafuta kubariki hapa.
hari abantu Imana igiye guhezagira,
Lakini Mungu anawaomba.
ariko Imana hari icyo ibasaba,
Muone Mswahili unasema, Mfransa unasema souvenir.
ni icibutso.
Mswahili ni aje? Kumbukumbu.
Ndiyo, icibutso, icibutso,
Kumbukumbu. Dieu me parlait du livre des souvenirs, kitabu ya kumbukumbu.
igitabo cibutso.
Mungu alikuwa ananiambia kuhusu kitabu ya kumbukumbu.
Imana kira ngo igitabo c'icibutso.
Akaniambia watu wa Repentance,
Kiravuga ngo abantu bo muri Repentance
natamani niwafanyie kitabu ya kumbukumbu.
ndagomba ndabakorera igitabo c'icibutso, bakora ikintu
Wafanye vitu ambavyo itabaki kumbukumbu kwangu.
kizoguma ari icibutso muri jewe.
Nikiona ile kitu nakumbuka vitu nilikwambiaka leo.
Mbonye ico kintu nce nibuka ivyo navuganye nabo.
Nikiona ile kitu nakumbuka Christian hizi nilikwambia siku ya leo.
Mbonye ico kintu gusa, nice nibuka ikintu navuganye nabo uyu munsi.
Hapa niko naongea kwa manda ya Mungu.
N'ubu ndiko ndavuga mu gihe c'Imana, kandi Imana iriko irimbwira ku mugaragaro,
Na ni Mungu ameniambia kwa uwazi kabisa ya kwamba anatafuta kufanya kumbukumbu.
kuko iriko irarondera gukora icibutso.
Wakati wote ile kumbukumbu itakuwa leo, atakumbuka yale ambayo nilinena na niliniambia hapa.
Igihe cyose ico cibutso kizoba, Imana izoca yibuka ijambo yavugiye aha hantu.
Mungu ameniambia, Mungu ameniambia anahitaji watu wachache tu
Imana irambwiye, Imana irambwiye ishaka abantu bake cyane
watakaofanya kumbukumbu ya Mungu katika madhabahu ya kimungu, njia ya sadaka,
bashobora gukora ikintu cy'icibutso. Kandi mu iriko irambwira mu nzira z'ishikanwa, biciye mu nzira y'ishikanwa.
kwa njia ya sadaka, kwa njia ya sadaka. Mungu ameniambia Jumapili watakuwa wakifanya hiyo tendo na niwaombee, niwaachie kitabu ya kumbukumbu ya kimungu,
Imana iriko iravuga ngo ku munsi wa Mungu umuntu ashobora gukora ico kintu ashobora kumusengera, ndamusigira ikintu c'icibutso, ntabwo ari ku bwa Kristo, ahubwo kubw'icibutso, kubw'igicaniro, kubera iki gikorwa ca hano, icibutso ciwawe.
sio kwa ajili ya Apotre Christian, lakini kwa ajili ya madhabahu ya Mungu, kwa ajili ya hii kazi ya Mungu hapa, kumbukumbu ya wekwe. Hapana eti kwa ajili yangu mimi, hapana eti wanitolee mie nitaenda nayo, hapana.
Hapana Kristo, hapana ikintu uri butange Kristo azogenda atwara, hapana guhezagira apôtre.
Oh, mke mubariki Apotre, hapana. Sijui unanifuata,
Sinzi ko muriko muranyumva, sinzi ko muriko muranyumva,
sijui kama unanifuata, sijui kama unanifuata.
sinzi ko muriko muranyumva.
Kama Mungu akupatie uponyaji katika jina la Yesu.
Imana imuhe gukira mu izina rya Yesu.
Natafuta niite watu wachache.
Ndagomba mpamagara abantu bake cyane.
Najua hali ambao umepitia ni ya nguvu.
Ndazi ibihe uriko uracamo ni ibihe bigoye, mbere uragera ahantu uca ahantu amafaranga nta na yo uronka,
Najua uko katika hali ya ukame ya nguvu. Pesa haionekani. Wakati kile Mungu anatujaribu na anajua hauna.
ariko igihe ikugerageje Imana kandi izi ko ata kintu ufise.
Anaambia Abrahamu, nipatie mtoto wako wa pekee unayempenda sana umuue.
Imana yabwiye Aburahamu ngo mu mwana wawe kandi ukunda cyane umwice.
Mungu akikujaribu kuna kitu anatafuta kufanya.
Imana iramugerageza. Hari ikintu Imana iba igomba gukora.
Najua hauna, lakini Mungu atabariki wale watakaonifuata na kunisikia.
Ndazi ntacyo ufise, ariko Imana irashobora guhezagira umuntu anyumva kandi antahure.
Sitapana hata bahasha.
Nta n'ibahasha ntanga.
Atakayesikia tu atakuja hapa mbele,
Umuntu yatahuye icyo kintu ashobora kuza hano ndamusengera.
nitamwombea. Mungu ameniambia hivi, nibariki watu kwa ajili ya madhabahu ya kumbukumbu yake ambao watatolea Mungu 100,000 francs,
Imana iriko iravuga ngo mpezagira abantu kubw'iki gicaniro c'icibutso bashobora gutangira Imana 100,000, 100,000, 100,000 by'amarundi.
100,000 francs, 100,000, 100,000 francs burundais. Pengine ni yote unayo,
Benshi ntibashobora kuba
ni yote ambayo unayo,
iyo nyenyeri yawe ufise,
lakini jaribu jinsi Mungu anasema.
ariko gerageza wumve icyo Imana, pima Imana cyangwa uyipime
100,000 francs itarudia hapa Jumapili, nitawaombea kwa ajili ya kumbukumbu ya madhabahu.
kubw'icibutso cy'igicaniro.
Sio ya kubariki amo pastere mwataenda, hapana.
Ntabwo ari ibyo guhezagira pasiteri azogenda, oya.
Oya, nakusubiria, fanya mbio.
Ndasubiramo, ndakudiriye.
Niliona watu wengi sana na wabariki.
Nariko ndabona abantu benshi ndiko ndahezagira,
Niliona watu wengi sana na wabariki.
nariko mbona abantu benshi bahezagirwa.
Nasabia mpaka 7.
Ndaharura inshuro indwi,
Kama ukuje na kuambia ubakie.
kandi utaraza ndakubwira ati gumayo.
1, 2, 3, 4, 5,
Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, seti.
6, 7. Mwenye alikuwa yashimama abakie.
Umuntu atari bwahaguruke agume iyo yicariye,
Sina hata haja ya envelope.
nta n'ibahasha nke.
Sina hata haja ya eti protokole muandike jina.
Sinza kuvuga ngo protocole andika,
Sababu mnajua ambavyo Mungu anafanya.
kuko urazi icyo wavuze ku Mana.
Unaona hawa watu vizuri.
Murabona aba bantu aba,
Kuna historia ambayo itabadilika hata sitakuwa. Mtaniambia apostle, unakumbuka wale watu?
hariho ibi ukuhinduka kwabo, kandi mu minsi izoza hazogera igihe wibuka Imana yabikoze.
Mungu alifanya. Papa Adolphe, Mungu akubariki.
Adolphe, Imana iguhe umugisha.
Huyu baba anatoaka sana.
Uyu mupapa arita
Hata Mungu aseme, Mungu asiseme, anatoaka.
naho Imana ivuga canke itavuze aca atanga.
Siku moja nilitolea ng'ombe.
Umunsi umwe yatanze inka,
Ng'ombe mzima.
inka yose
Nikaweka mfuko.
aca ayishira mu mufuko,
Nikaenda nao Kongo.
aca agenda na yo muri Kongo.
Pale nakuja na kibuyu.
Nca ngenda nyene no
Kibuyu uduma mbeba madame piga nyama choma.
Numva nyene ngiye kurya inyama yokeje.
Wala nikikuwa na pesa nasikia kama nashiba.
Iyo mbonye amahera jewe nca mpaga.
Na wewe?
Na wewe?
Nilikuwa na pesa sikule tena mawali, maragi, ni mafrite tu.
Iyo ndiye mfise amafaranga jewe ndya amafiriti gusa.
Mai inakuwa machungu ni maji tu. Kiburi ya pesa.
Ishavu ry'amafaranga.
Sasa zinaisha naanza kumbuka tena.
Iminsi iraheze nkaguma nibuka nguma amafaranga.
Pesa we. Nataka tuombee hawa. Nataka kanisa mzima iache kumbukumbu ya Mungu.
Ndagomba ishengero ryose risige icibutso c'Imana.
Nataka kanisa mzima ifanye kitu kwa ajili ya kumbukumbu ya Mungu.
Ndagomba ishengero ryose ko ryokora ikintu kizobona nk'icibutso.
Bwana, nimeombea hawa watu.
Mana, ndasengeye aba bantu
Walikuwa haraka kusikia yale umeniambia.
bihuse kumva cyane icyo uvuganye nabo,
Vile watajenga kumbukumbu katika madhabahu yako.
kurya nyene bubatse igicaniro c'icibutso, ubuzima bwabo bugabanukiwe nawe ubwiwe.
Maisha yao yakumbukiwe na wewe kila leo. Hata nikirudi Kongo, wanipigie waseme, mtume ulisema na Mungu wako akatenda.
Ninasubira i Kongo baze bampamagara ati: "Ntumwa, ibyo wavuze Imana yawe yabisohoje."
Mungu wa repentance, Mungu uliyeniita kwa kazi yako, wewe uliyeniachisha na vingi duniani ili nibaki katika kazi yako, haujawahi nidanganya na hujawahi kutufurahisha pasipo kuona kitu.
Imana y'ishengero ryo kwihana, Imana waduhamagaye, wewe watumye unyankisha ibyo mu isi byose, nguma muri wewe, ntabwo n'umurareka kugira icyo ukora, nta munsi n'umwe utaratunezereza.
Bariki maisha yao.
Hezagira ubuzima bw'aba bantu.
Wengine wanajiima ingawaja majira mazito, wanajiima kwa ajili ya kusikia sauti yako.
Abandi bariyimye, bari mu bihe bidasanzwe, bariyima kugira ngo bumve ijwi ryawe.
Ee Mungu, ujiime juu yao.
Mewe Mana, nawe gira icyo ukora ku buzima bwawe.
Kumbuka Bwana
Ibuka Mana
ahadi yote umesema, kwa jina la Yesu, amen.
icyo cyose wavuze mu izina rya Yesu, amen.
Unaweza rudia.
Turashobora gusubira inyuma.
Na kupatia na wewe dakika.
Nawe ndaguha akanya
Susi yangu ni kanisa mzima
kugira ngo wifatanye n'ishengero ryose, kugira ngo winjire mu cibutso cy'igicaniro.
ingie mkumbukumbu ya madhabahu yake Mungu. Naita watu wa pili na ndoa mwisho
Ndahamagara abantu babiri kandi nibo bantu
watakaotolea Mungu 50,000.
bashobora gutangira aba 50,000 batangira Imana.
50,000, 20,000.
Mpamagara imico ibiri, ab'ibihumbi 50 n'ab'ibihumbi 20 gusa.
Kuja hapa nikomee. Ndo ya mwisho hapa.
Abo nibo ntashobora kuja munsi, kandi abo bantu bose ndagomba ngo uyu mumama afise inyenyeri y'ugutunga,
Pengine njoo yote unayo. Mama, uona nyota ya utajiri na iko narudia. Fanya mbio mbio, hautakosa na 50,000 na 20,000 juu ya madhabahu ya Mungu.
ni ntubure 50,000 cyangwa 20,000, kuko
Napenda hata kanisa mzima ingie mkumbukumbu ya madhabahu ya Mungu.
nariko nipfuza ko ishengero ryose ryoba mu cibutso mu yo na mamaraje, mamaraje nawe.
Yo, ona mama yangu naye anakuja. Fanya haraka, fanya haraka.
Gira n'ingoga, gira n'ingoga, gira n'ingoga,
Utakosa baraka ya Mungu kwa ajili tu ya kuona kama vile ile yote.
ntuzubure umugisha ku Mana.
Mungu anajua vitu anasema.
Imana irazi ibyo ivuga,
Na kila mtumishi wa Mungu ana mafuta yake fulani.
ariko Imana, umukozi w'Imana basa amavuta yiwe gusa.
Mafuta ya kipesa ni mojawapo wa mafuta ambayo Mungu alipatia.
Amavuta y'amafaranga ni umuntu yitanga ku mafaranga.
Fanya haraka tukomboe Mungu. Kwa nini unakaa wewe?
Kubera iki wewe wicaye?
Hata itakuwa 10,000 kuja, ni kanisa mzima lifike.
Naho basi je nifuza ko ishengero ryose ryari guhezagira, naho vyoba n'ibihumbi 10 wari ukwiye kuza.
Hata 10,000 kuja. Nataka kanisa mzima ibarikiwe na hiyo kumbukumbu ya
Je ku bwanje narishaka ko ishengero ryose risiga icibutso.
kitu ambayo niliona mchungaji wenu anawapenda sana.
Ikintu je ndiko ndabona, umwungere wanyu arabakunda cyane.
Ingelikuwa mimi binafsi kama nilisema tuachie pale mubakie,
Iyaba jewe ndi umwe nkaho nari kuca avuga ngo murekere ngaho,
lakini nimeona moyo wa upendo wa mchungaji juu anao juu ya kanisa yake.
ariko nguma mbona umutima w'urukundo rw'umwungere wanyu.
Fanya mbio, fanya mbio, fanya mbio tuombe
Gerageza dusenge
katika uwezo wa jina la Yesu.
mu bushobozi bw'Umwami Yesu.
Mungu uliyenipa mafuta ya utajiri,
Wewe waduhaye amavuta y'uburyo bwose,
mahali tumetoka na wewe sio karibu.
aho twavuye nawe isaha hafi.
Mpaka leo naishi matokeo ya sadaka niliyofanya.
Uyu mwaka uza narabonye igicaniro C'ivyo nakoze kubera kubw'inzu yawe.
kwa ajili ya nyumba yako. Mpaka leo, e Mungu, naishi miujiza mimi na jamaa mzima.
Uyu mwaka w'ejo ndiko mbaho mu bitangaza bikomeye n'umuryango wawe.
Unanilipia nyumba kwa miujiza yako,
Wandihiye inzu ku bitangaza, uriha inzu ku bitangaza byawe, abana kubw'ibitangaza byawe,
unalipa kanisa kwa miujiza yako, masomo ya watoto ya ajabu kwa miujiza yako, dépense yote mwisho wa mwezi unaifanya, e Mungu.
Ibibanza byose kumwishyura Jewe sinzi ingene bigenda kubw'amafaranga, nta munsi n'umwe uranyima
Sijue jinsi gani nafanyikiwa na pesa, lakini haunimake tena, kwa ajili tu ya kumbukumbu ya kazi yako nilifanya.
kubera icibutso c'igikorwa nakoze.
Naomba kwa roho, we Mungu uliyenitosha duniani, we Mungu uliyeniachisha na vyote, ukakamata hata ujana wangu ili nikutumikie.
Ndasenga mu buryo bw'impwemu, wewe wankuye mu isi, wewe wantandukanije na byose, ukafata umwana kugira ngo ndagukorere.
Uliniambia Christian, katika ile maombi ya 100 jours mu 2017,
Wambwiye ngo Kristo, biciye muri ya masengesho y'imyaka y'iminsi 100,
na mahali popote utanihitaji nitawale na nionekane, sitakudécevoir.
ahariho hose uzompamagara ngo nkore ngaragare, sinzokumara amazi.
Hatukuacha madiplômes zetu mukabati
Ntabwo twahevye diplôme bwacu kabati
ili taifa ishindwe kushuhudia mkono wako.
kugira ngo ishengero nk'iri rinanirwe no gushinga intahe ukuboko kwawe.
Umesema utaweka tofauti katikati ya wale wanaokupenda na wale wasiokupenda.
Wavuze ngo uzoshiraho itandukano hagati y'abagukunda n'abatagukunda,
Tofauti yaonekane leo.
itandukaniro riboneke rero.
Hata wewe Mungu ulipopenda sana ulimwengu, ulitoa mwana wako wa pekee.
Rero wewe Mana uwakunze cyane isi ugatanga umwana wawe w'ikinege, raba iri hanga riciye mu ntambara nyinshi, amafaranga ntayo bafise mu bworoheje, ariko kandi raba ubasabye ndakwinginga Mana, ndakwinginga Mana, wewe dusenga, ntubareke Mana,
Angalia hii taifa, wanapitia majira mazito, pesa hazionekane kwa urahisi, lakini umewaomba tena sadaka. Na kusihi e Jehova, na kusihi e Mungu wa Joseph, Mungu tunayeomba, usiwaache hivi, usiwaache hivi.
ntubareke uko Mana.
Wengine wanajiima kiajabu, unaona jinsi hakuna pesa, lakini unawalomba.
Abandi bariyamye kubwo raba ingene ata mafaranga bafise.
Mungu usiwaache hivi, usiwaache hivi, maisha yao yakumbukiwe na wewe.
Mana ntubahebe, Mana ntubahebe uko ubuzima bwabo bwibukwe.
Wakitoka tu hapa waanze shuhudia miujiza ya pesa.
Bavuye hano batangure bashinge intahe y'amafaranga.
Hapana kesho, leo leo usiku, leo leo waanze shuhudia na waelewe ya kwamba Mungu uliwatembelea katika jina la Yesu Kristo.
Rero n'ejo mu gatondo, ejo mu gatondo batangure gushinga intahe, bamenye ko ari Imana bagenda mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Aliye nyuma asimame, waombe.
Abari inyuma muhagarare,
Mnaweza rudia.
murashobora gusubira mu bibanza.
Kama kuna wale walikuwa na bahasha ya mercredi
Nimba hari abantu bagifise za bahasha zo kuwa gatatu canke rya yandi 10,000 10,000 bazizana, bagerageze kuzizana.
ya 10,000 francs inaomba kurudisha, watafuta kurudisha leo leo. Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu.
Hizo bahasha,
Izo bahasha rero,
kila alikamata ile bahasha
umuntu wese yafashe iryo bahasha azane nayo.
kuya nayo. Kila mwalipita hapa mbele saa hii,
Si
kila mwalipita mbele saa hii, utakamata karatasi,
umuntu wese yaje hano, umuntu wese yaje hano afate agapapuro
utaandika hitaji yako tatu.
wandike imitwaro yawe itatu.
Wakati utakuja kurudisha ile sadaka bao ya pesa, ila kufungua milango ya pesa,
Ibahasha yatwawe imwe yo kugurura imiryango y'amafaranga,
walikuwa yarudisha kuyarudishe.
hariho abatari bwayizane bayizane.
Ndio naangalia kusana na waza niko na saa.
Ndabona ariko nibaza ko nkifise isaha, kumbe ntayo nkifise.
Ndio nafaa hivi niangalie saa.
Nguma ndaba hano ku kuboko, ndaba isaha.
Simama tuombe.
Hagarara rero dusenge.
Simama nikuombee.
Hagarara ndagusengere.
Simama nikuombee.
Hagarara ndagusengere.
Simama nikuombee.
Hagarara ndagusengere.
Hii hakuna hata difra yangu.
Iyi nta n'amahera 16.
Haiko kama yako ya uzito, si ya uzito, sikia ya uzito.
Umviriza, umviriza, iraremeye cyane,
Nitapeze kama wiki. Hakuna hata difra.
nta n'amafaranga 10 arimo iwanjye, kubera jewe ndatanga iyo ntanga nanjye ivyo nambara byose nta n'amahera 10 ntanga, oya.
Sababu mimi natoaka. Ndio mimi natoleaka mimi. Nani mimi nafanya yote hapa. Hakuna hata difra yangu niliuza. Oye. Na kwanza na hii agenda walinipatia humu 100% ni Jésus.
Niyi agenda kandi jewe muri jewe ni
100%. Ndio vile napatia.
nanjye ndatanga.
Unasikia?
Urasikia utanze mu mutima w'ukuri, apana bya bindi byo kugira byo kukwikira Imana nayo ikiguha bivuye mu mutima.
Hapa hapana kunungunika, anarudishaka mingi zaidi. Njoo Mungu.
Ni uko Imana imeze.
Tutaona Jumapili na kena moto ingine hapa, hautaelewa ya mzuri sitauza.
Ushobora gusanga no kuwa Mungu nje nzanye isaha bikagutangaza.
Na nalishuhudia hapa sitauza.
Kandi sintanga, ntabwo singura.
Simama tuombe.
Hagarara dusenge.
Sema Bwana Yesu,
Vuga Mwami Yesu, hezagira ubuzima bwanje,
bariki maisha yangu tena leo. Nitendee mema.
nkorera ibyiza.
Naamini mtumishi wako umemtuma kwa ajili yangu ili aniondoe katika madhabahu ya masikini.
Nanjye ndi umukozi wawe, wamutumye kubera jewe, kugira ngo ankure mu bukene, mu gicaniro cy'ubukene.
Nimeamini maisha yangu haitabaki hivyo hivyo.
Ndizera ubuzima bwanje ntibuzoguma uko bwahora.
Mimi ni tajiri.
Jewe ndi umukire, jewe ndi umukire.
Mimi ni tajiri. Kila naye simu yake aitie juu.
Umuntu wese afite telefone ayishyire hejuru.
Kuna watu ambao unao telefoni ni agano ya kale.
Iyi telefone yo mu isezerano rya kera,
Samani nipane mfano.
reka ntange akarorero ku telefone yo mu isezerano rya kera.
Telefoni ya agano ya kale hii
Mu isezerano rya kera iyi
natokea wakati ya Musa.
yabonetse cya gihe cyo kuri Mose.
Wakati ya Musa na Abrahamu.
Kuri Mose ni ho haboneka iyi telefone mu isezerano rya kera.
Mpaka na matushi ishafutikana.
N'ama utazi n'ibiharuro ntushobora kumenya aho biri. Telefone amatushe
Huku unatumikisha kama vile kipofu.
uyakoresha
Ulishajua simu yako mzuri.
nk'impumyi.
Unaandika message unafunga macho.
Message mu kuyandika uba wahumirije, ubuze aho urudome ruri ukaguma urungika.
Kila kuna telefoni ya Ancien Testament, Mungu akupatie Nouveau Testament.
Umuntu wese afise telefone yo mu isezerano rya kera, Imana imuhe iryo mu isezerano rishasha.
Telefoni yako ikilia, watu wanafikiri ni ulimwengu wa giza inaita.
Telefone yanje ivuze, abantu bacavuga ngo ni mw'isi y'abadayimoni bahamagaye, mw'isi y'abadayimoni bariko baramuhamagara. Usanga bariko iriko iravuga nko gutyo nyene.
Mtu wa hii inapewa neema juu unaiombea.
Uyu iyi ubu nagiriwe ubuntu ngomba
Sema wewe simu yangu.
isengera iyo telefone, uvuga ati wewe wa telefone yawe, wewe telefone yanjye, uhereye umunsi
Sema wewe simu yangu. Kuanzia leo kila mtu ambaye amekuwa humu
umuntu wese yari muri iyi telefone atangure kunyibuka.
aanze kunikumbuka. Kuanzia leo kila korespondant wangu,
Uhereye umunsi umuntu wese yoba ari
kila mtu aliyekuwa humu,
umunywanyi, umuntu ari hano w'umunywanyi cyangwa w'inshuti, izina ryose ryanditse hano muri telefone itangure kunyibuka,
kila jina iliyoandikiwa humu ianze nikumbuka, waanze nipigia simu, waanze nitumia pesa.
itangure kumpamagara, bandungikira amafaranga.
Wewe simu yangu, naongea na wewe, hautabakia wa kucheza she,
Wewe wa telefone yawe, ndavugana nawe ubu, ntuzoguma ari uwo gukina muje gusa,
hautabakia kusikia tu miziki,
ntabwo ari iyo kumviriza indirimbo,
lakini Lumicash ipokee pesa,
ariko EcoCash na Lumicash nze hano, EcoCash na Lumicash nze bive mu message nzi.
EcoCash ipokee pesa, nipokee ujumbe mzuri. Wewe simu yangu, nataka nipokee ujumbe mzuri.
Wewe telefone yawe, ndagomba nakira ubutumwa bw'ukuri ninava hano bampamagare,
Nikitoka hapa wanipigie na hiyo ujumbe ya kunifurahisha.
kandi habonekemo ubutumwa bunezereza.
Kila aliyekuwa na deni yangu amekataa kulipa, kuanzia sasa akose amani nilipe.
Umuntu wese yaragufitiye ideni yari yaranse kundiha, uhereye isaha abura amahoro anyishura ideni ryanjye.
Bosi wangu wote kibali iingie, kama ni bibi ama bwana
Abakunzi banjye bose habemo igikundiro, nimba ari umugabo cyangwa umugore
ambaye ameacha kunikoroga,
yariko arankoroga, uhereye isaha uyu munsi ni izina rya Yesu, izina rya Yesu.
kuanzia leo hii simu, jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza omba Mungu, uambie Mungu afungue milango ya pesa kwako.
Tanga urusenge, bwira Imana ngo yumana Data wa twese uri mu ijuru, ndugurura imiryango y'amafaranga mu minsi iheze, ugurura imiryango y'amafaranga, turugurura imiryango y'amafaranga, ayavuye hano muri iki gisagara, ayavuye i Buraya, ayavuye hirya no hino,
Fungua milango ya pesa ee Bwana. Fungua milango ya pesa Jehova. Fungua milango ya pesa Adonai. Fungua milango ya pesa Masia. Fungua milango ya pesa Adonai.
turugurura imiryango mu izina rya Yesu. Haboneka amakete, haboneka amatelefone, haboneka amamesaje.
Fungua milango ya pesa Adonai. Simu zao zipate ujumbe nzuri.
Uyu munsi ntarahera uku kwa 11, ukwezi kwa 11, turasabye amafaranga, bakire telefone y'ukuri, barungikirwe amafaranga, baronke igikundiro, baronke igikundiro.
Simu zao zikumbukiwe, ee Bwana. Kumbuka taifa yako, wapate mapele za mzuri, watumiwe pesa, wapate kibali, wapate kibali. Kila korespondant wao awakumbuke hii wiki, wakumbukiwe na jamaa yao, wale marafiki Walio Bulaya ambao hawasaidie kitu.
Umuntu uwo ari we wese w'umunywanyi abibuke mw'iyi yikubwe n'abagenzi, Abagenzi bose banyu abatahora babafasha, amaboko yawe hejuru.
Bwana Yesu,
Mwami Yesu,
acha mimi naomba.
reka nanjye senge.
Unakuja kufukuza umaskini
Wambwiye ko ugiye kwirukana ubukene,
na taifa hili limekuelewa.
kandi ihanga riragutahura.
Nimetembea fasi mingi, lakini Repentance imenigusa kwa hali yao ya kupenda Mungu.
Nagendeye mu bibanza bitandukanye, ariko ishengero rya Repentance rirankorako mu mutima ingene bakunda Imana.
Nikiona vile wanakuabudu hapa, nikiona vile wanakuchezea hapa, nikiona vile wanakutolea hapa, hii taifa imenigusa moyo.
Iyo mbonye ingene bagutambira bagutazira, iyo mbonye ingene bagutazira bagutambira, iyo mbonye uko bagutangira, iri hanga rirankora ku mutima.
Nimetembea nchi mengi, lakini hii moja ni tofauti na wengine.
Nagendeye mu bihugu byinshi, ariko iri shengero ritandukanye n'ayandi mashengero.
Ee Mungu, wewe uliyeniita, wewe uliyeniita na ukuniita katika upako ya umasikini.
Yewe Mwami, wewe wampamagaye, ntiwampamagaye mu mavuta y'ubukene.
Ninaona watu ambao walikuwa umasikini wa ajabu,
Nabonye abantu benshi bari abakene batandukanye,
baada ya kuwaombea, ee Bwana, ukainua maisha zao.
ariko umaze kubasengera uca uhindura ubuzima bwabo.
Hivyo hivyo mikono imekuwa juu.
Ko nyene ibiganza biri hejuru,
Inua mikono na maisha yao, inua maisha yao, inua maisha yao.
tuzi ibiganza n'ubuzima bwabo, tuzi ubuzima bwabo, tuzi ubuzima bwabo.
Blocage yaondoke, pesa yaingie, utajiri yaingie, uwabariki kipesa maajabu, uwashughulikie kimaajabu.
Ibyari bibakingiye biba, amafaranga yinjire, ubutunzi bwinjire, ubahezagire mu buryo bw'ibitangaza by'amafaranga, ubagwanire mu bitangaza.
Kazi ya mikono yao ibarikiwe na wewe.
Amaboko y'ibiganza byawe, amaboko akazi k'amaboko yawe bahezagirwa, batari bafise viza ubahe viza.
Waliokuwa na shida ya visa, uwabariki visa. Aliyefanya kazi ya mikono, ee Bwana,
Ukora akazi k'amaboko y'ibiganza bye, ibiganza vyiwe bihezagirwe,
mikono yake ibarikiwe, biashara yake bibarikiwe, biashara yake bibarikiwe.
ibyo adandaza bihezagirwe, ibyo adandaza bihezagirwe.
Wanaotumika kazi za nyumbani wapatie kibali za ajabu,
Abakora akazi ko mu nzu bahe faveur y'igikundiro,
biashara yao iendelee.
ibidandazwa byabo bibandanye,
Wapatie maproje makubwa.
bahe imigambi ikomeye.
Kila aliyekuwa mproje ya leta umuinue katika kazi yake, umupatie pesa mproje zake katika jina la Yesu.
Umuntu wese ari mu mugambi wa leta umuduze mu kazi aherereyemo, umuhe amafaranga mu maproje yiwe, iryo zina ry'Umwami Yesu.
Bariki taifa la Bujumbura, sana sana hawa wa Repentance hapa.
Hezagira igisagara ca Bujumbura, cane cane abarepentance.
Aliyoacha mgonjwa nyumbani
Uwasize umurwayi muhira asange yakize,
akutane amepona. Aliyekuja hapa ni mgonjwa atoke hapa amepona.
uwaje hano agwaye atahe yakize,
Aliyekuja hapa na maumivu atoke hapa amepona.
uwaje hano afise umubabaro atahe ngaho yakize,
Aliyekuja hapa na tatizo atoke hapa ametembelewa na wewe.
uwaje ngaho afise ingorane ave ngaho atemberewe n'Imana.
Pokea uwezo ya Mungu, pokea uponyaji, pokea ujumbe njema, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea uponyaji, pokea kazi, pokea afya njema, pokea uzazi, pokea ndoa, pokea vyote ulivyovihitaji katika jina la Yesu.
Akira ubushobozi bw'Imana, akira ubushobozi bwo gukira, akira ubutangaza bw'Imana, akira inguvu za Mpwemu Yera, akira gukira, akira akazi, akira amagara meza, akira kubyara, akira mariage, akira byose ukeneye iryo zina rya Yesu, izina ry'Umwami Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Komera amashyi Umwami Yesu. Urashobora gutera haleluya. Babona Imana mu ndoto zabo, babona Imana mu byiyumviro byabo, babona Imana ibiganza byabo babyakira Imana, aho bahonyora babona Imana, mu mitima yabo babona Imana. Mana ya Repentance, Imana ya Aburahamu na Isaka, Imana yampamagaye, Imana ibirema ikabikomeza, yasize ijuru n'isi, uhezagira aba bantu, hanyuma ubahe icyo imitima yabo yifuza, igisumba ibyo uzobahe ubwami budashira, bazobane nawe mu gihugu cyo mu ijuru, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Mujane amahoro y'Imana. Iyo tubabwiye turababwira.